Rais mteule wa Marekani Donald Trump anaarifiwa kuwa anajiandaa kusaini amri ya utendaji itakayowaondoa wanajeshi wote wanaobadili jinsia zao, yaani transgender, kutoka kwa jeshi la Marekani, hatua ambayo imeongeza wasiwasi ndani ya jamii ya LGBTQ. Kwa mujibu wa ripoti ya Sunday Times, maafisa wamesema kuwa wahudumu waliobadilisha jinsia zao, yani transgender, wataachishwa kazi kwa misingi ya kiafya, wakiwachukulia kuwa hawafai kutumikia. Wakati wa muhula wake wa kwanza kama rais, Trump alianzisha sera inayofanana ambayo ilikataza watu waliobadilisha jinsia kujiunga na jeshi, lakini iliwaruhusu wale waliokuwa tayari wameajiriwa kubaki kwenye majukumu yao. Hata hivyo, pendekezo la sasa kama lilivyoripotiwa linatarajiwa kuhusisha kuondolewa kwa wanajeshi wote waliobadilisha jinsia bila kujali hali yao ya sasa. Inatarajiwa kuwa amri ya utendaji itatolewa kwenye siku ya kwanza ya Trump madarakani Januari 20 mwaka ujao. Ikiwa itasainiwa, maagizo mapya ya Trump yanaweza kuwa pana zaidi na yenye migogoro kuliko sera aliyotekeleza wakati wa muhula wake wa kwanza. Baada ya Trump kuondoka madarakani, Rais Joe Biden alibadili marufuku ya kijeshi katika wiki yake ya kwanza kama rais mnamo mwaka 2021 kwa kutoa amri ya utendaji wa kurejesha haki za watu waliobadili jinsia kutumikia waziwazi. Hata hivyo, kwa kurejea kwa Trump kwenye ikulu ya White House, haki za watu waliobadili jinsia nchini Marekani zinaweza kukutana na changamoto mpya. Ripoti zinaonyesha kwamba takribani watu 15,000 waliobadili jinsia wanatumikia kwa kazi za kijeshi nchini Marekani. Wakati Rais Joe Biden alibadilisha marufuku ya awali ya Trump dhidi ya wanajeshi waliobadilisha jinsia, ilirekodiwa kwamba takribani wanajeshi 2,200 waligundulika kuwa na dysphoria ya kijinsia, yaani watu wasioridhika na jinsia zao, kutokuwa na furaha na jinsia yako kama ulivyozaliwa, huku wengi wakijitambulisha na jinsia tofauti na ile waliopewa wakati wa kuzaliwa. Trump mara kwa mara amekosoa uingizaji wa watu wanaojibadilisha jinsia zao kama sehemu ya kile anachokiita wokeness na mielekeo ya kushoto. Pia ameeleza nia yake kwa shule zinazofundisha masuala kama madhara ya mbio, utambulisho wa kijinsia na kile anachokiita wazimu wa kijinsia tofauti. Zaidi ya hayo, Trump ameunga mkono sera zinazozuia watu waliojibadilisha jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake, kuzuia mijadala ya darasani kuhusu utambulisho wa kijinsia. Pete Hegseth, mgombea wa Trump kwa wadhifa wa katibu wa ulinzi, anaarifiwa kushiriki mitazamo kama hiyo. Kwa mujibu wa The Washington Post, Hegseth amedai kwamba juhudi za kuingiza wanawake na wahudumu waliobadilisha jinsia katika jeshi zinadhoofisha usalama wa kitaifa wa Marekani. Wakati huo, mgombea makamu wa rais JD Vance amekosolewa kwa kauli kuhusu watu wanaobadilisha jinsia na wasio na jinsia moja. Wakati wa podcast na Joe Rogan, Vance alionyesha kuwa baadhi ya watoto weupe wanapewa motisha kutambua kama wa jinsia tofauti ili kuboresha nafasi zao za kujiunga na vyuo vikuu vya Ivy League. Alisema kwamba wazazi wa familia za daraja la kati na la juu wa weupe wanaweza kuona kuwa wa kijinsia tofauti ni njia ya kufikia mfumo wa utofauti, usawa na ujumuishaji DEI nchini Marekani. Amri inayotarajiwa ya Trump inadhihirisha ajenda yake pana ya kisiasa na inaendeleza mtindo wake wa kugombana kuhusu masuala ya jinsia na ujumuishaji. Trump ameweka wazi mipango ya kutekeleza vizuizi vikali dhidi ya haki za watu waliobadilisha jinsia katika maeneo mengi, ikiwemo elimu, huduma za afya, michezo na jeshi wakati wa kampeni yake. Kwa mujibu wa shirika la habari Associated Press, utawala wa Trump unatarajiwa kupendekeza sera zinazoondoa wanafunzi waliobadilisha jinsia kutoka kwa ulinzi chini ya kifungu cha 9, jambo linaloweza kuathiri sheria zinazohusiana na viwakilishi vya majina, upatikanaji wa vyoo na matumizi ya vyumba vya mavazi. Wakati huo, kuhusu huduma za afya, angalau majimbo 26 yamepitisha sera zinazozuia upatikanaji wa huduma zinazothibitisha jinsia kwa watoto wa kijinsia tofauti.
Trump ameonekana kupendekeza kupanua vizuizi hivi kwa kuzuia madaktari na hospitali kutoa huduma hizi kupitia Medicaid na Medicare kulingana na shirika la habari. Trump pamoja na viongozi wengine wa chama cha Republican anapigana na ujumuishaji wa wanawake na wasichana waliobadilisha jinsia katika makundi ya michezo ya wanawake. Kwa sasa majimbo 24 yana sheria zinazozuia wanariadha waliobadilisha jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake. Mapema mwaka huu, wanariadha 16 wa vyuo vikuu walifungua kesi dhidi ya NCAA kwa kuruhusu mchezaji wa kuogelea aliyebadilisha jinsia Lia Thomas kushiriki. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.